Kujaje kuikabili Simba wakiwa katika hali hiyo?
Hivi, hebu subiri kwanza. Hizi nafasi za uwakilishi bodi ya ligi zinatokana na timu yako kwa ligi kuu. Kwa hiyo Coast ikishuka mzee Mguto ataondoka pale.
Ni ligi kuu na pamoja na ligi daraja la kwanza eh?
Sina hakika kama na ligi daraja la kwanza.
Hebu tumsikilize tu mzee wetu.
Unahisi mpaka na yeye anaweza akashuka nao.
Lakini naye yumo Edo. So, yes, ashakuwa msemaji wa Coast bwana.
Mzee Mguto anasemaje sasa kabla ya kwenda kuangalia mechi yenyewe hii?
Hii vita ina watu wengi involved, lakini wa kwanza kabisa ni wachezaji. Hao ndio wako wapiganaji wetu, lakini nyuma yake kuna uongozi na wanachama ambao wako support na wapenzi. Kwa hiyo vyote tumejiandaa, wachezaji wamefanya mazoezi ya kutosha katika wiki mbili hizi, na ari ni kubwa sana. Ibaki kudra Mwenyezi Mungu tu, lakini tunakwenda kushindana. Simba ni timu nzuri sana, na ukiingia kwa kutishika kweli watakutisha, lakini ukiingia kwa maana plani zako ulivyojifunza, unakwenda kupambana nao vipi, nadhani wanaweza kuwa wasikutisha sana na ukaweza kuambulia kitu, na hicho ndicho tunachokitegemea, kwa sababu Simba wanacheza 11 na sisi tuko 11, wote ni binadamu, hakuna mtu ambaye ni zaidi ya binadamu pale. Kwa hiyo itategemea siku hiyo wameamkaje na sisi tumeamkaje, lakini utegemea mpira mzuri.
Na kama uongozi mnazungumziaje hali halisi mlionayo? Maana ukiangalia msimamo kiukweli mko katika hali mbaya na ligi ndio inaelekea ukingoni.
Ni kweli tuko katika hali mbaya na timu nyingi zinapigana hapo kuweza kujinasua, lakini tumejitayarisha na tuna imani kabisa tunaweza kunusurika, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu anavyopanga binadamu hawezi kupangua. Hatujui Mungu ana kitu gani ametuwekea, na ukimwomba kwa haki Mungu anakupatia, lakini ndio kila mtu atakuwa anamuomba Mungu. Kwa hiyo mwisho wa siku utajua Mungu amemchagua nani abakie kwenye Premier, Mungu amemchagua nani aondoke kwenye Premier.
Kinyonge sana unamsikia mzee Mguto. Anamwambia mwisho wa siku Mungu ndio wa kuamua ni nani abaki Premier, nani aondoke Premier. Wanaenda hivyo.
Kwamba wao wako 11 na Simba wako 11.
Na Simba wako 11.
Itategemea wameamkaje. Kuamkaje kwa Simba ni kwamba watapigwa ngapi Coast. Hiyo ndio kuamkaje kwa Simba. Lakini kwamba kuamkaje kwa Simba Coast aje ashinde da. Hiyo hapana.
Of course ni ngumu ku analyst
Lakini si wana uswahiba hawa.
jinsi ambavyo Coast wanaweza kuwafunga Simba. Kitu pekee ambacho unaweza kukiongea on paper ni namna ambavyo labda Coast watajaribu kupunguza mzigo wa magoli dhidi ya Simba. Unaweza kuangalia jinsi ambavyo Coast wanacheza hivi karibuni, wanatengeneza makosa mengi sana kwenye safu yao ya ulinzi. Kuna kipindi huwa wanajaribu kutengeneza high line ambayo ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wa Coast hawana wachezaji wao. Unaweza kuangalia mara ngapi Coast wamefungwa magoli ikiwa kipa wao yule Abubakar Abasa yupo golini. Ukitengeneza high line maana yake unahitaji uwe na kipa ambaye saa nyingine anaweza kuact like a sweeper, yani awe na uwezo wa kutoka golini alafu mipira aicheze. Sasa mara kadhaa Abubakar Abbas goalkeeper wa Coast anapojaribu kutoka huwa anaukosa mpira na anasababisha wapinzani waweze kufunga magoli, goli likiwa wazi. Sio mara moja wala mara mbili, hilo tatizo ambalo limekuwa linajitokea.
Raundi ya kwanza sasa alipigwa ngapi? 4 sijui 5.
Walipigwa 7. Kwa hiyo
Wiki
walipigwa 7.
Na sio mara ya kwanza.
Sio mara ya kwanza.
Coast amefungwa idadi ya mabao mengi sana na Simba na hata Yanga.
Na Yanga.
Kuna wakati
Msimu uliopita kupigwa 8. Coast.
Inawezekana alipigwa mingi. Sasa ninachokiona kwa Coast, labda kwenye mechi ya leo wajaribu kufanya deep block, wachezaji wao kwa kiasi kikubwa wengi warudi nyuma, na labda kuanzia katikati ambapo anacheza Ali Salum pamoja na Mtenja Alban, waifanye ile line ya katikati isiwe wazi, yani kuanzia kwenye back four yao na kwenye eneo lao la kiungo, ile nafasi waiminye sana, lakini wakisema waiachie wazi kama wanavyofanya mara kwa mara wanaweza wakafungwa. Lakini hata flanks zao zote mbili za mawinga Abdul Sop pamoja na Francis Mustafa wajaribu kurudi nyuma kwa kiasi kikubwa ili waongeze idadi ya wachezaji wao kwenye kukaba, lakini wakisema wacheze kama wanavyocheza Sop, Mustafa wawe muda wote wapo juu, alafu mafullback wao wale kina Hans Masudi wapande tena juu, alafu waache tu wale wachezaji wao wawili Seif Bihaki pamoja na pamoja na Pascal Kitengi, wawe wawili tu ndo ambao wanalinda pamoja na goalkeeper wao wanaomfanya kama 3 center back, wanaweza akafungwa goli nyingi Coast.
Kwa hiyo toshe kusema sio mechi rahisi wanaenda kukutana nayo.
Unajua hizi ni aina ya mechi ambazo mentality ambayo inatakiwa iwe kwenye kichwa cha Coast ni kwamba tunatakiwa twende tukatafute pointi moja.
Pointi moja.
Yeah, twende tukatafute pointi moja, kwa maana kwamba pointi moja dhidi ya Simba ni valuable sana sana sana, kwa sababu ni rahisi sana kupoteza pointi zote tatu, na sio tu kupoteza pointi tatu, kupoteza pointi tatu na mzigo wa magoli, kwa sababu pia hichi sio kipindi cha kuruhusu magoli mengi. Hauwezi kujua utapona vipi kubaki ligi kuu, aidha kwa goal difference, aidha kwa points. Kwa hiyo wanatakiwa wapate pointi moja, then wakaangalia namna ya kufa na Mwadui pamoja na Kagera huko mbele ya safari.
Na Kagera.
Lakini kuja Dar es Salaam kusema kwamba uko una fight relegation na unataka uje uchukue pointi tatu kwa Simba ambaye anatafuta pointi moja kwa ajili ya kutangaza ubingwa ni very dangerous. Na si ajabu unaweza ukafanyiwa kama ndo pombe ya ngomani, ukapigwa nyingi za kutosha, watu watangaze ubingwa wakiwa wamekupiga nyingi tu.
Mpaka kufika hapa nahisi kuna kosa lilifanyika kwa Coastal Union. Unahisi ni kosa gani chini ya Juma Mgunda?
Ameelezea mambo mengi sana Nasiri, lakini vile vile wakawapoteza wachezaji wao muhimu hawa kina Mwamnyeto hawakuweza kuwa replace, kina Lianga, Ame, goalkeeper yule Sud nadhani,
Akina Lianga
Dondola ya.
na wengineo. Mimi naamini dunia nzima ukiangalia msimamo wa ligi, si kwa bahati mbaya timu zipo zilipo.
Sio kwa bahati mbaya.
Sio kwa bahati mbaya, labda ni kuna coincidence, labda timu ilifungiwa kushiriki au kununua wachezaji, kusajili wachezaji, ndio unaweza ukasema hii bwana, kwa mfano hawa walipaswa kuwa katika top 4 lakini labda walifungiwa kununua wachezaji.
au kusajili
Lakini vinginevyo ukiwakuta watu wako chini, hata kama ni timu kubwa, ujue wanastahili kuwa pale walipo.
walipo
Ni nadra sana labda timu kuwa chini kule useme kwamba ilikuwa na bahati mbaya msimu mzima wa marefa walikuwa wanaionea.
Wanazingua.
Kwa hiyo Coast ulikuwa unaona kabisa dropping yake season after season after season. Unamhoji Mgunda hapa anakupa majibu yake ya jeuri wewe, lakini
Taratibu na yeye ameanza kupoa taratibu mpaka sasa hivi betri low.
season after season wako hapo. Unataka kuponea kwa Simba ambayo nilitazama mechi iliyopita, Simba na KMC, mashabiki wachache, watu wamenuna matokeo against Yanga. Sasa wanataka kuwarudisha wale mashabiki kwa nguvu zote, na hizi ndio mechi zenyewe. Alafu mechi umefungwa na Yanga na mechi mbili zinazofuata zote unacheza uwanja wa Taifa
Na nafikiri Yusuf, labda sehemu kubwa ambayo wamefeli Coast, unakumbuka Coast season ile ilivyomalizika waliuza wachezaji wao wengi, wakachelewa ku replacement zile nafasi.
Ikiwapendeza
Kuna kipindi ulikuwa unamuona yule Hans Masudi fullback wao anacheza kama center back. Mwanzoni walikuwa na kina Yusuf Soka, walikuwa sijui wana maji mengi, lakini baadaye ilivyokuja katikati ya season wakaona kwamba hichi kikosi chetu hakijitoshelezi.
Januari pale
Yes, wakaleta wachezaji wengine. Sasa hizi ndo naona akina Pascal Kitenge wameingia, akina Francis Mustafa, sijui kina Chambo, yani wameleta wachezaji ambao walitakiwa walete season
mwanzoni.
mwanzo wa msimu.
ilivyokuwa inaanza.
Yeah.
Sasa walivyoruhusu wachezaji wao waondoke, hawakutafuta replacement, wakasubiri kwanza waone athari ya kikosi chao, alafu ndo wakaja kufanya marekebisho katikati ya msimu.
Issue ni kwamba nini, unajua Nasri, unaweza ukasema wameondokewa na wachezaji au wameuza wachezaji, lakini hauishua kama waliuza hao wachezaji. Inawezekana wachezaji waliondoka kwa sababu mikataba pia ilikuwa imeisha, wakapata ofa za kuondoka.
Kwa Mwamnyeto tunaona walipata dili zuri. Kwa Mwamnyeto walipata dili zuri.
Maonyesho
Labda kwa Ame
Kwa nini?
Yes.
na Dondola labda
sina uhakika.
Au kwa kina Lianga sidhani kama sijui kama kauzwa, maana mara nyingi sisi unakuta wachezaji wanaondoka free.
Ayub Lianga.
Moja kati ya makosa ya timu ambazo zinaenda kwa kuungaunga pesa inavyopatikana. Kwa mfano umezungumzia deal zuri ambalo walipata kwa Mwamnyeto. Kitu cha kwanza ambacho walitakiwa waumie nacho kichwani kustruggle ni jinsi ya kuweza kumreplace Mwamnyeto. Pengine wametia ubahili wakachukua mchezaji ambaye hajafikia walau nusu ya ubora wa Mwamnyeto, ndio maana wako hapa
No. Unakwambia yani Mwamnyeto
Sio
Nikwambie
alivyoondoka
Mwamnyeto tu na Ame, maana ilikuwa ni partnership.
na Ame. Yes.
kitu
Kwa hiyo walifanya matumizi ambayo pengine sio sahihi katika sajili hizo.
Mkule. Inawezekana ukamuuza Mwamnyeto mmoja alafu kaboresha kikosi kwa ujumla. Kwa hiyo sio kwamba ni lazima kwa sababu kaondoka Mwamnyeto hela Mwamnyeto ikamnunue mtu anaenda kucheza nafasi ya Mwamnyeto. Inawezekana wamepata pesa ambayo inaweza kununua wachezaji mpaka 5 mpaka 6 ambao wata strengthen maeneo kadhaa kadhaa ya kikosi.